Amina. Kwa nini tunamimina mafuta? Tunamimina mafuta kuvunja nira au mateso. Tunapomimina mafuta kuna mambo mangapi yanaweza katokea kama mawili hivi. Cha kwanza, unapomimina mafuta, kama kuna magonjwa yametegwa, unajua wachawi wana akili nyingi sana. Ili fedha zako zipotee, wanaweza wakatega magonjwa. Mkipita humo mzunguko, pesa zako zinaishia kwenye nini? Kwenye magonjwa. Ndio maana Yesu akaagiza wagonjwa wapake mafuta. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5:14, mtu wa kwenu hawezi, kama hawezi awaite wazee wampake mafuta, nao kuomba kwa bidii, hata kama yule mgonjwa ametenda dhambi atasamehewa. Unaweza ukaona. Kwa hiyo wachawi wana uwezo wa kumimina uchawi wao, alafu kashangaa pesa zako zinaishia kwenye magonjwa mwaka mzima. Sasa tunamimina mafuta, tunafunga hayo malango yao, pesa ijae, pesa ikae. Tunamimina mafuta kuvunja roho za ajali barabarani, kuvunja mikosi na balaa.
Amen.
Utashangaa mikosi na balaa hakuna. Kwa nini? Kwa sababu nira imeharibiwa. Kaza mafuta. Lakini bado Yesu mwenyewe anaongea kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 6:13. Anasema wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa hawawezi au waliokuwa wagonjwa wakapozwa. Kwa hiyo kazi ya mafuta nyingine huwa ni kutoa magonjwa. Kwa hiyo wengi wengine wageni kabisa akisikia mafuta, hizi ndizo wanasema haya makanisa haya ya kupaka paka mafuta, si ndio mafuta ya wachawi kabisa hii, sijui ni nini. Ondoa hiyo akili. Ni mafuta ya mzeituni, tukikupaka ni mgonjwa. Na leo utawapaka mafuta wengine hapa. Kama walikuloga kwamba usiwe na kibali, kibali chako kitarudi mara moja.
Amen.
Kama walichukua nyota yako itarudishwa, iwe ni ya uzao, iwe ni ya utajiri, iwe ni ya kukubalika ofisini, iwe ni ya kukubalika kwenye biashara, lazima nyota yako irejeshwe.
Amen.
Utakuwaje na mzunguko nyota yako ifanye kazi? Ni ngumu. Tutaona hapo baada ya mafuta. Shika jirani yako mkono, mwambie uko tayari kupaka mafuta?
Uko tayari kupaka mafuta?
Uko tayari kumimina mafuta?
Uko tayari kumimina mafuta?
Uko tayari?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shetani amepigwa.
Amina.
Shetani amepigwa ndugu yangu.
Amen.
Roho shuka tena,